Sehemu ya uongozi wa nchi hii, tunatamani tuendelee kushirikiana na ninyi kwa karibu, si tu waumini lakini viongozi wa dini mbalimbali, kwa sababu wao ndio wanaoturahisishia sisi kazi ya kuongoza, kwa sababu wao wakifundisha mambo yaliyo mema na ya amani kwenye nyumba zetu za dini, basi nchi yetu inakuwa salama. Wao wakiweza kutuasa kwenye nyumba zetu za dini namna ya kuishi katika jamii, basi sisi viongozi wa kisiasa tunaweza kuongoza vizuri na kwa amani. Lakini kama kutakuwa hakuna kuelewana kwenye jamii, basi kunakuwa na shida. Na watu wazungumzao amani ni wale wamchao Mwenyezi Mungu. Mtu ambaye hana Mungu ni yule anafikiria kuua mtu mwingine, anafikiria kumfitini mtu mwingine, kumnenea mtu mwingine uongo, kusema mambo ambayo hayafai kwa ajili ya mtu mwingine.
Naam.
Lakini yule ambaye anakwenda msikitini, yule ambaye anakwenda kanisani, sisi tunaamini kwamba yale anayofundishwa kule akienda nayo kwenye jamii, basi sisi viongozi wa kisiasa anaturahisishia kazi, kwa sababu hatazungumza jambo lisilo la heri, hatazungumza jambo linalohatarisha amani, kwa sababu ndicho alichofundishwa msikitini na shehe, ama ndicho alichofundishwa kanisani na mchungaji. Kwa hiyo viongozi wetu wa dini tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusaidia kuweka amani kwenye jamii. Na inawezekana msipate fursa wakati wote wa kuwasikia ama kuwaona viongozi wakija kuwatembelea, lakini mchukue salamu hizi kwamba hata viongozi wengine wangefika hapa wangezungumza haya, kwamba tunajua viongozi wetu wa dini wanafanya kazi nzuri kwenye jamii, ikiwa ni pamoja na kutufundisha, maana sisi wote viongozi mwisho wa haya ni waumini, aidha wa misikitini au wa makanisani. Kwa hiyo hata sisi tukija huku huwa tunawasikiliza viongozi wetu wa dini wanatufundisha nini, lakini na wao wanapotoka huku nje, basi na sisi tunakuwa ni viongozi wao. Maana yake ni kwamba sisi sote tunategemeana. Kwa hiyo ninawashukuru sana viongozi wangu kwa kazi mnayoifanya vizuri hapa mkoani, lakini pia kwenye wilaya zetu. Mkoa wetu wa Mbeya umetulia ni kwa sababu ninyi mnafanya kazi yenu nzuri, na sisi tunawashukuru sana sana. Kwa niaba hata ya hao viongozi ambao mnaweza kuwa hamjawasikia, lakini msikie hizi salamu kwamba zimetoka kwao pia. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi nzuri.
Amina.
Asanteni sana. Na niseme tu kwamba haya mengine yanayozungumzwa hapa na pale ameeleza kwa kirefu sana shehe mkuu wetu wa mkoa, lakini pia mwenyekiti wetu, yasituondoe kwenye mstari. Sisi tunako mahali tunakotaka kufika na tutafika huko inshallah.
Amina.
Yasituondoe kwenye mstari. Wazungumzao Mwenyezi Mungu amewapa vinywa, kwa hiyo watazungumza. Lakini tunatamani wao wangekuwa waumini wazuri ili wasizungumze yasiyofaa.
Naam. Naam.
Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawapa hiyo neema ya kuwa waumini msikitini wamsikie shehe anasemaje, au waumini kanisani wamsikie mchungaji anasemaje, ama wanaweza kuwa hata na wao ni waumini lakini wameamua kutokufuata mafundisho mazuri tunayofundishwa na viongozi wetu wa dini. Lakini hata hivyo wasitusumbue. Sisi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie amani, na inshallah yote ataenda heri yale ambayo tunayatarajia.
Amin.
Kwa hivyo na mimi niseme, wamezungumza kuhusu ushirikiano tulionao, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja, kina baba, kina mama na viongozi wetu pale tunapoweza, tutajitahidi kwa kadri tuwezavyo, wala maneno ya watu hayataturudisha nyuma. Tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya kusema hayo, pamoja na utayari wangu sasa wa kukabidhi vifaa tulivyoleta siku ya leo, niseme nimesikia mambo mawili yaliyozungumzwa hapa. Moja ni kuhusu salamu za Mheshimiwa Makamu wa Rais, yale maombi mliokuwa mmepeleka, na kwamba nikajaribu kumkumbusha na mimi nitafanya hivyo, alafu nitawatumia ujumbe kwamba amesema vipi. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili, wamesoma risala hapa kina mama kuonesha kwamba wanao mpango wa kusaidiana wao kama kina mama, lakini katika taarifa aliyokuwa anazungumza shehe wetu mkuu wa mkoa hapa kwamba wako kina mama pia wa msikiti mwingine, lakini ilivyoonekana hii risala inahusu msikiti huu peke yake. Sasa Niseme hivi kwa ajili ya kuleta amani katika jamii, na huenda msikiti huu pengine ndo aliyokuwa amejiandaa na risala, na wale wengine pengine wangetaka na wao kusema mawili matatu, kwa sababu Jacqueline ameshatambulishwa hapa, wao watapata fursa ya kuzungumza naye na yeye ataleta ujumbe. Lakini kwa hawa kina mama ambao wamezungumza hapa kwamba wanao mtaji wa kiasi cha milioni 1, na nafikiri hizi cherehani kwa namna ilivyosomwa hazijanunuliwa bado.
Bado.
Sasa amezungumza hapa shehe mkuu, ni kazi rahisi jambo likiwa limeanza kuunga mkono kuliko jambo ambalo halijaanza, kwa sababu unaweza kusema hapo nitaongeza cherehani, lakini hamna ninaongeza kwa sababu haipo bado. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, mradi utakapoanza huu wa kusaidiana, basi bila shaka tutaendelea kusaidiana na sisi tutapata taarifa, tutaweza sasa kujua uhitaji ni kiasi gani, na kama ni cherehani na sisi tuweze kuchangia labda moja mbili ama vipi, lakini ni lazima muwe mmeanza kwanza, kwa sababu hapa ninaweza kusema nachangia cherehani moja, lakini kama hamjaanza bado, maana yake ile moja haitaweza kufanya kazi. Lakini niseme tu kwa uhakika ni kwamba tuko pamoja, na pengine katika mambo ambayo Mungu ametujalia ni pamoja na kuto kusema uongo. Kwa hiyo muwe na uhakika tutatimiza. Mtakapoanza mtatupa taarifa, basi na sisi tutachukua hatua kuanzia hapo, na pia tutakuwa tumeshapata ujumbe kuhusu ule msikiti wa upande mwingine. Baada ya kusema hayo, labda kwa sababu kule nyuma tunaweza tusiende wote, lakini siku ya leo tumeleta mabati bando 4 kwa ajili ya yataweza kuwezeka ofisi nzima inayojengwa, kwa hiyo yatakamilisha kuwezeka. Lakini pia tumeleta mifuko 40 ya simenti kama tulivyokuwa tumeombwa, na kwa sababu sisi sote tupo, tutaendelea kushirikiana. Kama kuna changamoto za hapa na pale, basi tutaelezana, lakini kwa kadri maombi yalivyokuwa yameombwa, yaliombwa vifaa hivyo na pia fedha kidogo kwa ajili ya mafundi. Kwa hiyo jumla ya vifaa tulivyoleta kwa maana ya mabati, simenti na hiyo hela ndogo ya mafundi itakuwa shilingi milioni 2 kwa ujumla wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Spika, kama ulivyoanza kupewa maelekezo ya awali, hapa mji huu unaitwa Mji Mkongwe na msikiti ukapata jina la Msikiti Mkongwe, na vile vile umepewa taarifa fupi kwamba Uislamu kwa hapa Mbeya mjini na Mbeya vijijini ulianzia katika msikiti huu. Bila ya shaka leo wewe kufika hapa, baraka zote za Waislamu wa mkoa huu kwa hakika leo umekuja kuzichota na kuzipata katika eneo hili.
Amin.
Na kwa baraka hizo za huu mji wetu mkongwe, Mwenyezi Mungu mtukufu aendelee kukujalia kila la kheri, umri mrefu wenye kheri na baraka tele, na wale wenye vijicho na chuki, fitna, wenzetu mnasema washindwe na walegee, na sisi tunasema washindwe kwa jina la Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, mmepewa maelezo hapa. Yeye kuja naibu spika, unaweza ukasema ni mara ya kwanza kwa hapa, lakini kwa maana ya matukio ya Kiislamu sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza ni hapa, lakini kwa ajili ya kuendeleza Uislamu wetu huu amekuwa mstari wa mbele kila tunapopeleka shida zetu. Na nimesema msikitini mliokuwemo, watu wanasema maneno mengi kuhusu naibu spika, lakini hayo yaliyo mengi mengi ni ya uzushi tu, ya uongo. Ukweli utabakia kwamba yeye ndivyo alivyo na Mungu amemjalia awe hivyo. Ni mpenda watu, msikilizaji wa shida za watu, na hasa anapokuwa amekutana na shida hizo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokuwa humo msikitini, nikasema watu wanasema unataka ugombee Mbeya jiji hapa, Mbeya mjini.
Sasa nikauliza tukiwa humo msikitini, hapa Mbalizi na penyewe ni Mbeya jiji? Kama sio Mbeya jiji, huko anakuja kutafuta nini? Anakuja kutafuta ule wema alionao wa kusikiliza Watanzania wenzake bila kujali rangi zao, dini zao wala makabila yao. Yeye yupo na neno lake moja, binadamu wote ni sawa na wanastahiki kupewa heshima bila kujali anapotoka, na yeye ndo kinachompa shida katika maisha yake ya kila siku. Sasa kwa nini amekuja hapa? Hapa nimesema pia, na kabla sijasema hilo nimalize nilolisema lingine mle ndani, kwamba sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya na kupitia mimi kiongozi wao wa mkoa tumeona fursa hii ya kupokea msaada uliotuletea hapa uambatane na kuwalaani watu ambao wanaidhalilisha nchi yetu na kwa namna moja au nyingine pia kupelekea udhalilishaji huo kwenda kwa mkuu wetu wa nchi ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu Daktari Joseph Magufuli. Haya nimeyasema kwenye hotuba yangu, Mheshimiwa Naibu Spika. Tumeona sisi leo tunapopokea msaada huu tumeunganisha na hilo neno kwamba watu wanatakiwa wajifunze kuipenda nchi yao na kupenda viongozi wao na kuwahami kwa namna yoyote ile. Na tumesema tukiwa msikitini, tunarudia hapa kwa sababu hukuwepo, kwamba kufanya hivyo sio kuendekeza siasa wala sio kumkandamiza mtu mmoja na kumshabikia mwingine, bali ndio taratibu ya dini ya Kiislamu, watu kuipenda nchi yao na kuwapenda viongozi wao. Na tumekumbushana mule, Naibu Spika, kwa taratibu za dini ya Kiislamu, mtu anayekwenda kinyume na kiongozi wake wa nchi, huyo ni muhaini na hana adhabu isipokuwa ni kunyongwa na kuuawa. Tumeyasema mule na tukaasana Waislamu kupitia mimi kiongozi wao kwamba tuwache kuwa mashabiki kwenye mambo ya msingi ya nchi yetu au mambo ya msingi yanayohusu kiongozi wetu wa nchi. Kwenye mitandao tumeasana kutiatia comment ambazo hazina kichwa wala miguu. Jambo linalohusu nchi unakwenda kwenye upande wa negative side, hatutaki. Tumepeana maelekezo hayo katika kukumbushana maandiko yetu matakatifu kwenye Qur'ani na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad. Tumeelezana mule, hatukutajana kwamba nani anayeanza kuchafuachafua nchi yetu. Tukasema kila mtu atajiongeza kwa akili yake. Hatutaki kuungana ungana mkono kwenye mambo ambayo yanaleta taswira mbaya dhidi ya nchi yetu. Na tukasema hilo sio la kisiasa kama watu wanavyotafsiri. Hilo ni jambo la kiimani. Kwanza kupenda nchi yako. Ukipenda nchi maana yake ni kwamba umpende na kiongozi wako. Na tumetoa sababu moja tu kwamba mojawapo ndiye ambaye anasimamia ulinzi na usalama wa sisi raia. Na tukasema kwenye mawaidha kama haya huenda usielewe, uje darasani tukueleze kwa nini mtume wetu Muhammad amesisitiza kwamba ni moja kati ya imani Muislamu kuipenda nchi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukasema mfano mmoja wapo, tunafanya ibada kwa sababu tuko ndani ya hiyo nchi. Hiyo nchi ikikosa amani na utulivu, tutasali wapi? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika kupokea msaada huu tumeendelea kukumbushana umuhimu wa Waislamu kuendelea kujiendeleza kielimu. Tukasema tunapopokea msaada huu tusibweteke, tuendelee kujielimisha kielimu, elimu zote ya dini yetu na ya mambo ya duniani. Na tumepeana hadithi ya Mtume Muhammad inayosema kwa Kiswahili chake, mle nisema kwa Kiarabu, nitairudia tena: anayetaka dunia hii ajilazimishe na kusoma.
Man yuridu dunya fa alaihi bila ilmi, mwenye kuitaka dunia hii akae vizuri. Hayo ni mafundisho ya mtume wetu huyo tunayemuita Muhammad. Anayetaka akae vizuri dunia hii ni lazima ajilazimishe na kujiendeleza kielimu. Tukasema sisi tunapopokea msaada huu tunataka tuweke kwenye kumbukumbu, tulikuwa tunajikumbusha pia na jambo gani, isionekane tu ni kupokea msaada. Kwanza kuipenda nchi yetu na kumpenda kiongozi wetu wa nchi ambaye ni rais, na kumuhami kwa namna yoyote ile. Kutomuhami yeye kwa namna yoyote ile ni kuisaliti nchi yetu, na tukasema kidini hiyo ni uhaini, na sisi Waislamu hatujafundishwa kuwa wahaini, tumefundishwa kuipenda nchi yetu pamoja na viongozi wetu.
Taarifa fupi ya kina mama. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwa kufika kwako na Mwenyezi Mungu akujalie heri zake inshallah. Sisi kina mama wa msikiti mkongwe tuna kikundi chetu hapa msikitini chenye idadi ya wanawake takriban 150 ambacho mpaka sasa kina mtaji wa shilingi milioni 1 tu. Pesa hii inafaa kununua cherehani mbili na pia hazitoshi. Tunaomba ufikirie mama yetu. Pia tunahitaji msaada wako wa hali na mali, kwani ndani ya kikundi chetu tuna wajasiriamali wadogo wadogo kama vile wafugaji, wakulima, wasusi, wapishi pamoja na watengenezaji wa dawa za usafi. Twatumai ombi letu litakubaliwa. Wabillahi taufiki. Mwenyezi Mungu akujazie heri inshallah.
Jina langu ni Maisara. Mimi ni Mtanzania halisi. Mama yangu uniambia nikitumia vitu halisi na vya asili taishi miaka nyingi ni furaha. Si kingine bali ni maziwa ya Asas. Kunipa shibe nikiwa na njaa na kunipa faraja nikiwa na kiu. Kikubwa zaidi, kuimarisha afya yangu.